Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online, leo hii ninakuletea hadithi ya Daudi na Bathsheba. Wakati wa majira ya vita, Mfalme Daudi hakwenda vitani pamoja na majeshi yake. Alibaki Yerusalemu. Siku moja alitembea juu ya dari lake la nyumba, alimuona mwanamke mzuri akioga. Mwanamke huyo aliitwa Bathsheba, mke wa Uria Mhiti, mmoja wa mwanajeshi waaminifu wa Daudi. Daudi alitamani uzuri wake, na licha ya kujua kuwa ni mke wa mtu mwingine, alimleta katika jumba lake na akalala naye. Baada ya muda, Bathsheba akamtumia Daudi ujumbe kwamba amepata mimba. Daudi alijaribu kuficha kosa lake kwa njia ya hila. Alimleta Uria kutoka vitani kwa mtazamo kwamba angerudi nyumbani na kulala na mke wake ili mimba ionekane ni ya Uria. Lakini Uria akiwa mwanajeshi mwaminifu, alikataa kwenda kwa mke wake wakati wenzake wako vitani. Alikaa nje na walinzi wa mfalme akisema, si haki kwake kustarehe wakati majeshi yamepiga kambi vitani. Hili lilimfanya Daudi akose njia ya kuficha uovu wake. Kwa kuona hili imeshindikana, Daudi alituma barua kwa jemedari wake Yoabu. Barua ambayo Uria mwenyewe aliibeba bila kujua ina hukumu yake. Katika barua Daudi aliagiza, mweke Uria mbele kabisa ya vita, pale palipo na hatari zaidi, kisha mjitoe nyuma ili auawe. Mpango huo ulifanikiwa. Uria akauawa vitani na Daudi akamuoa Bathsheba baada ya kipindi cha maombolezo. Mungu hakupendezwa na kitendo cha Daudi, kwa hiyo alimtuma Nathan, nabii wake, amkeme Daudi kwa njia ya mfano. Nathan alimwambia, kulikuwa na mtu mmoja tajiri mwenye kondoo wengi kuliko haja, na maskini mmoja mwenye kondoo mmoja tu aliyempenda sana. Mtu tajiri akamnyang'anya yule maskini kondoo wake ili amkaribishe mgeni. Daudi alipochukizwa na kukasirika kuhusu hadithi hiyo, Nathan akamwambia, mtu huyo ni wewe. Nathan akamwambia Daudi kwamba Mungu anamsamehe, lakini matokeo ya dhambi yanakuja katika nyumba yake, na mtoto aliye tumboni mwa Bathsheba angekufa. Mtoto wa Daudi na Bathsheba alizaliwa, lakini akaugua sana na akafa. Daudi alihuzunika sana, lakini baada ya kifo cha mtoto alikubali hukumu ya Mungu. Baada ya Daudi na Bathsheba walimpata mtoto mwingine aliyeitwa Suleiman, ambaye Mungu alimpenda na baadaye akawa mfalme mkuu wa Israeli baada ya Daudi. Mafunzo tunayopata katika hadithi hii ya Daudi na Bathsheba: dhambi haifichiki mbele za Mungu hata kama imefichwa mbele za watu. Uongozi haukumuondolei mtu majaribu. Daudi alikuwa mfalme lakini bado alidanganywa na tamaa. Mungu husamehe, lakini matokeo ya dhambi yanaweza kubaki. Toba ya kweli kama ilivyo kwa Daudi katika Zaburi ya 51 humrejesha mtu kwa Mungu. Mungu anaweza kutumia hata hali mbaya kuleta wema, kama alivyomtoa Sulemani kutoka katika ndoa ya Daudi na Bathsheba. Na hii ndio historia ya Daudi na Bathsheba iliyosomwa kwako nami Getrude Shayo. Msichoke kututazama.